Sawa sawa. Sasa Tarimba, leo bunge hili linajadili bajeti ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Bajeti inayokuhusu kwa sababu wewe ni mwanamichezo na kampuni yako imewekeza kwenye michezo. Sakata la Simba na Yanga ni moja kati ya sakata lililoibua mjadala humu ndani. Wewe kama mwekezaji unalitazama kwa jicho lipi?
Kwanza linachafua taswira ya mchezo, linachafua vile vile uthubutu wa viongozi wetu kuyaendea mambo ambayo kwa namna moja au mingine yanaonekana ni complex, yanaonekana ni mazito, na yawezekana si kwa sababu hawana uwezo, wana uwezo mzuri sana. Naamini kabisa katika uongozi wa taasisi zetu za michezo, hasa football, wako viongozi wazuri tu, hata sijui nini kimewafika. Kwa sababu hili mbona jambo jepesi, kama jambo linalohusu uendeshaji wa ligi, wana kanuni zao, na kitendo kimoja ambacho kimeharibu taswira ni ule mchezo. Watu kweli wana haki zao za kukubali kucheza ama kuto kucheza, lakini madhali wewe ni mwanachama wa TFF lazima zile sheria na kanuni zikukamate. Sasa kama kulikuwa na utovu wa nidhamu wa aina fulani ambao timu moja inaona haikupaswa kutendewa vile, mimi kwa mtazamo wangu, na ningependa sana kufuata maneno ya hizo taasisi. Taasisi zinasemaje? Taasisi zinasema kwamba kwa kuwa kumetokea kadhia ambayo wao wana wasiwasi na usalama, lakini vile vile tuhuma za rushwa, wao watafanya utafiti au uchunguzi na matokeo yatakapopatikana yatatolewa. Na ile ilikuwa ni statement moja very bold, yani ni nzito, kwamba kama kutakuwa na watu nyuma ya pazia waliosababisha mechi ile kuto kuchezwa, basi kanuni ziweze kufata mkondo wake, watu waadhibiwe, na itoshe kuwa ni kigezo kimoja kwamba mambo kama yale yasijitokeze tena. Na ndio wabunge hapa wanalalamika hivyo.
Sasa
Wanachotaka wao ni bodi ya ligi wamalize huo uchunguzi, watoe matokeo, waliokosea wajulikane, waadhibiwe, ili kuilinda ligi yetu na matukio kama haya baadaye. Lakini mvutano tunaouona ni kana kwamba watu tayari wana vitu vyao kwenye vichwa, kwamba labda anasemwa mtu fulani. Mimi ukiniuliza, mimi ninachotaka ni kwamba waliosababisha yale mambo kutokea wajulikane, waweze kupewa adhabu zao kwa mujibu wa kanuni, ili mpira wetu uweze kuendelea.
na wewe kama mwanamichezo ukitazama, ni nani alikosea kati ya Simba na Yanga?
No, mimi siwezi nikajua kusema kweli. Mimi niliona tarehe 8 nilikuwa nimejitayarisha. Mimi unajua kampuni yangu ni inadhamini Young Africans, na tulikuwa tumejiweka pale, tumewekeza hela nyingi sana kwa ajili ya mchezo ule kuweza kupata biashara, na naamini hata makampuni mengine kama Azam waliuza vifurushi vingi sana, watu wametoka nje wengi, kuna watu wengi, stakeholders wengi walikuwa wanautarajia ule mchezo. Sasa kwa ule mchezo kuto kuchezwa, ndio hapo sasa kunatufanya sisi tuogope tena hata hizi tarehe zinazotajwa, hata hiyo tarehe inayotajwa sasa tarehe 15, yawezekana tukawa waoga kuweza kufanya, kwa sababu chochote kinaweza kukatokea.
Mmepata kiasi gani hasara wakati ule mechi ile imeahirishwa?
No, hasara siwezi nikasema ya kifedha, lakini hasara in kind, kwa maana ya tulichotarajia ni kuendelea kupata wachezaji wengi wa michezo ambayo sisi kampuni yetu inaofa, na tulishindwa kuweza kufanya kile ambacho tulikuwa tumekipanga.
Sasa ukiambiwa ukae kwenye meza ya uamuzi, wewe utasema nini kifanyike kwa mgogoro huu unaoendelea?
Mimi ningependa kuona kwamba kwa kuwa kanuni zetu zinajitosheleza, na kama hazijitoshelezi tuzifanye zijitosheleze, ili kila anaingia katika ligi afuate kanuni regardless ya ukubwa alionao. Huwezi ukakaa asubuhi ukatuthibitishia kwamba mechi ipo, halafu saa 8 ukatuambia mechi imeahirishwa. Hebu fikiri wale watu ambao wametoka mikoani, wametoka wapi? Wametoka nje ya nchi wengine. Tumeona magari kutoka Kenya yamefika hapa. Tuangalie hata wenzetu wale kina Azam ambao wametuma bilioni ya fedha kudhamini ligi hiyo hiyo katika upande wa utangazaji. Hebu tell me inakuwaje?
Kama nimekuelewa, pia unasema kwamba nyinyi kama wawekezaji, watu mnaodhamini, mnaweka pesa, mnaanza kupata mashaka juu ya uwekezaji wenu kwenye timu hizi.
Mimi napata mashaka kwa sababu kama unajua biashara yote inataka uhakika. Huwezi ukacheza, kuna mchezo unaitwa darts, huwezi ukacheza kwenye kiza. Sasa hivi naona kama tunacheza kwenye kiza. Mimi ningependa kusema kweli, kanuni tumefika mbali sana, mbona tunafanya vizuri tu, ili jambo dogo ili, hebu tulimalize ili kila mtu arudi katika eneo lake akiwa na imani tena na vyombo vyetu.
Wacheze wagawane point.
Mimi ukiniuliza, mimi Tarimba basi ukiniuliza, mimi kama ningekuwa na uwezo, mimi timu yangu isingecheza ili kwanza tupate ripoti.
Asalamu alaikum.
Sawa, asante.
Naam, ni Abbas Tarimba. Asante sana Mheshimiwa mbunge akizungumza kuhusiana na maendeleo ya Kinondoni, akizungumza kuhusiana na michezo pia kama mwekezaji, lakini pia mdau wa michezo. Hapa ni Dodoma.